Tuendelee kushirikiana ili tuhakikishe kwamba uchaguzi mkuu utakaofanyika katika mwezi wa Oktoba mwaka huu unafanyika kwa amani na utulivu, ili serikali ya awamu ya 8 itakapoingia madarakani iweze kuyashughulikia maendeleo ya nchi yetu kwa ufanisi zaidi.
Alhaji Dr. Shein ameyasema hayo katika hotuba yake aliyoitoa katika baraza la Eid el-Hajj lililofanyika katika skuli ya Bumbwini, wilaya ya Kaskazini B, mkoa wa Kaskazini Unguja, ambalo lilihudhuriwa na viongozi mbalimbali pamoja na wananchi. Alhaji Dr. Shein amewasihi viongozi wa vyama vyote vya siasa na wagombea wao, wakati ukifika, wajinadi kwa wapiga kura kwa kutangaza ilani, sera na mipango ya vyama vyao.
Ni lazima wahubiri amani, umoja na mshikamano kwa maneno na kwa vitendo, wakijua kwamba lengo lao ni kujinadi ili wachaguliwe kwa ajili ya kuleta maendeleo nchi yetu na kutoa huduma bora kwa wananchi wote.
Alhaji Dr. Shein akatumia fursa hiyo kutoa shukurani zake za dhati kwa wananchi wote wa Zanzibar na wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mapenzi makubwa waliomuonyesha katika vipindi vyote viwili vya uongozi wake katika Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya awamu ya 7.
Natoa shukrani zangu za dhati kwa wananchi wote wa Zanzibar na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa jumla, mapenzi makubwa mlioonyesha kwangu na kuiunga mkono serikali yetu katika kuyatekeleza majukumu yetu kwa vipindi vyote viwili ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya awamu ya 7. Kwa furaha kubwa na washukuru wananchi wote kwa kuendelea kuniunga mkono wakati wote katika utekelezaji wa mipango mbalimbali na kudumisha amani, mshikamano na upendo miongoni mwetu.
Aidha, Rais Dr. Shein amesema kuwa katika ibada ya hija mafunzo mengi yanapatikana.
Vile tunajifunza utii wa mtoto kwa mzazi wake na umuhimu wa uongozi kwa mwaminifu. Ni wajibu wetu viongozi na wazazi tuzitii na tuzifuate sheria pamoja na kuwashirikisha tunaoongoza katika mambo muhimu ya maisha yanayotuhusu sote kwa pamoja.
Katika hafla hiyo, Alhaji Dr. Shein amewataka wananchi waliohudhuria kusimama kwa muda wa dakika moja kwa ajili ya kumkumbuka Rais mstaafu wa awamu ya 3 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, marehemu Benjamin William Mkapa.
Ndugu wananchi, ninakuombeni tusimame kwa muda dakika moja kwa ajili ya kumkumbuka kiongozi wetu huyu mpendwa.
Mapema, Alhaji Dr. Shein alihudhuria sala ya Eid el-Hajj iliyosaliwa katika uwanja wa mpira Misuka Mahonda na baadaye alisalimiana na mashehe katika ukumbi wa halmashauri ya wilaya hiyo Kinduni.